Na muungano wa wauguzi katika kaunti za Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori umetangaza mgomo wao kuanzia usiku wa leo. Hii ni baada ya viongozi wa kitaifa wa muungano huo kuitisha mgomo huo. Wakizungumza na wanahabari jijini Kisumu mapema hii leo, wakiongozwa na Andrew Otieno, wamewataka wauguzi kususia kazi hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa. Wauguzi hao wanadai mkataba wao wa CBA kukiukwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti tangu mwaka 2017.
For the union makes us.
There shall not be any county-based negotiations. Why? Because the strike has been called by the national office. So it is upon the national office to negotiate and then give us direction from there. We want to bring down nursing service in our 4 counties and let no nurse be found on duty. This is a battle that we have to win. And the language that government listens to is strike.
Union of Council of Governors, the COG, that is having a tendency of always trying to deny workers their rights. We are calling upon the Council of Governors to kindly stop the threats, the intimidations, and the tendency of denying workers their rights.
That need to be considered is failure to negotiate and conclude CBA. I want to bring to the attention that this is not the first time that we are talking about the CBA. So particularly, these are the issues that will make the nurses of this county, beginning tonight, midnight, particularly from 1 minute past midnight, the nurses will down their tools.
Na baada ya maandamano ambayo yalishuhudia